Nitaenda kusoma kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu, mlango ni ule wa 9, kifungu cha kwanza hadi cha 41. Nitasoma. Yesu alipokuwa akipita, alimwona mtu aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza, "Bwana, ni nani aliyetenda dhambi ya kusababisha mtu huyu azaliwe kipofu? Ni yeye au ni wazazi wake?" Yesu akawajibu, huyu hakuzaliwa kipofu kwa sababu yeye au wazazi wake walitenda dhambi. Jambo hili lilitokea ili nguvu za Mungu zionekane zikifanya kazi katika maisha yake. Yatupasa tutende kazi yake yeye aliyenituma wakati ambao bado ni mchana, kwa maana usiku unakuja ambapo hakuna mtu awezaye kufanya kazi. Wakati nipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Baada ya kusema haya, akatema mate kwenye udongo, akatengeneza tope kwa mate yake, akampaka yule kipofu machoni. Kisha akamwambia, nenda kanawe uso wako katika kijito cha Siloamu. Neno Siloamu maana yake ni aliyetumwa. Yule kipofu akaenda akanawa na akarudi akiwa anaona. Majirani zake na wale wote waliokuwa wamemwona akiomba omba wakauliza, huyu si yule kipofu aliyekuwa akiketi hapa akiomba msaada? Baadhi wakasema ndiye, wakasema siye, bali wamefanana. Lakini yeye akawahakikishia kuwa yeye ndiye yule kipofu ambaye sasa anaona. Mstari wa 10. Wakamuuliza, macho yako yalifumbuliwaje? Akawaambia, mtu yule aitwaye Yesu alitengeneza tope akanipaka machoni, akaniambia niende nikaoshe uso katika kijito cha Siloamu. Nikaenda, na mara baada ya kuosha uso nikaweza kuona. Wakamuuliza, huyo mtu yuko wapi? Akawajibu, sijui. Wakampeleka yule mtu aliyeponywa upofu kwa Mafarisayo. Siku hiyo Yesu aliyomponya ilikuwa siku ya Sabato. Mafarisayo nao wakamwambia awaeleze jinsi alivyopata kuponywa. Naye akawaambia, alinipaka tope kwenye macho, nikanawa uso na sasa ninaona. Baadhi ya Mafarisayo akamwambia, huyu mtu aliyekuponya hawezi kuwa ametoka kwa Mungu, kwa sababu hatimizi sheria ya kutokufanya kazi siku ya Sabato. Lakini wengine wakabisha wakiuliza, anawezaje mtu mwenye dhambi kufanya maajabu ya jinsi hii? Pakawepo na kutoelewana kati yao. Kwa hiyo wakamgeukia tena yule aliyeponywa wakamuuliza, wewe unamwonaje huyu mtu ambaye amekufanya ukaweza kuona? Yeye akawajibu, mimi nadhani yeye ni. Wale viongozi wa Wayahudi hawakuamini ya kuwa yule mtu aliwahi kuwa kipofu mpaka walipoamuru wazazi wake walete. Wakawauliza, je, huyu ni mtoto wenu ambaye alizaliwa kipofu? Ikiwa ndiye, imekuwaje sasa anaweza kuona? Mstari wa 20. Wazazi wake wakajibu, tunajua ya kuwa huyu ni mtoto wetu ambaye alizaliwa kipofu, lakini hatujui jinsi alivyoponywa akaweza kuona, wala hatujui ni nani aliyemwezesha kuona. Muulizeni, yeye ni mtu mzima na anaweza kujieleza mwenyewe. Walisema hivi kwa tahadhari, kwa sababu viongozi wa Wayahudi walikuwa wamekubaliana kuwa mtu yeyote atakayetamka kuwa Yesu ndiye Kristo atafukuzwa kutoka katika ushirika wa sinagogi. Ndio maana wakasema, muulizeni, yeye ni mtu mzima. Kwa hiyo kwa mara ya pili wakamwita yule aliyekuwa kipofu wakamwambia, tuambie kweli mbele ya Mungu, sisi tunafahamu kuwa mtu huyu ni mwenye dhambi. Akawajibu, kama yeye ni mwenye dhambi au sio, mimi sijui, lakini nina hakika na jambo moja, nilikuwa kipofu na sasa naona. Wakamuuliza, alikufanyia nini? Aliyafumbua macho yako? Akawajibu, nimekwisha waambia alilonifanyia, lakini hamtaki kusikia. Mbona mnataka niwaeleze tena? Au na ninyi mnataka kuwa wafuasi wake? Ndipo wakamtukana na kusema, wewe ni mfuasi wake, sisi ni wafuasi wa Musa. Tunajua kwamba Mungu alisema na Musa, lakini huyu mtu hatujui anakotoka.
Mstari wa 30, akawajibu, hii ni kweli ajabu. Amjua anakotoka naye ameniponya upofu wangu. Tunajua ya kuwa Mungu hawasikilizi wenye dhambi, lakini huwasikiliza wote wanaomwabudu na kumtii. Hajawahi kutokea tangu ulimwengu kuumbwa kwamba mtu aliyemponya kipofu kuwa wa kuzaliwa. Kama mtu huyu hakutoka kwa Mungu, asingeweza kufanya lolote. Wao wakamjibu, wewe ulizaliwa katika dhambi, utawezaje kutufundisha? Wakamfukuzia nje. Yesu alipopata habari ya kuwa mtu yule aliyemfumbua macho amefukuzwa kutoka katika sinagogi, alimfuata akamuuliza, je, unamwamini mwana wa Adamu? Yule mtu akamjibu, tafadhali nifahamishe ni nani ili nipate kumwamini. Yesu akamjibu, umekwisha kumwona, naye ni mimi ninayezungumza nawe. Yule mtu akamjibu huku akipiga magoti, Bwana, naamini. Yesu akasema, nimekuja ulimwenguni kutoa hukumu, ili wale walio vipofu wapate kuona, na wale wanaodhani wanaona waonekane kuwa vipofu. Mstari wa 40. Baadhi ya Mafarisayo waliomsikia akisema hivyo wakauliza, je, unataka kusema kuwa sisi pia ni vipofu? Yesu akawajibu, kama mngekuwa vipofu kweli, hamngekuwa na hatia. Lakini kwa kuwa mnasema tunaona, basi bado mna hatia. Nimefika mwisho, asanteni.
Habari ya asubuhi, na wasalimu nyote asubuhi ya leo. Natumai sote tuko wazima na naomba niwakaribishe tushiriki neno asubuhi ya leo. Jina langu ni Ben. Na leo tunaangazia Yohana 9. Naomba tuweke Biblia zetu wazi ili tuangalie maandiko tuliyosomewa kwa undani. Mada kuu ukipenda ni Yesu ndiye nuru ya ulimwengu anayewafungua macho, anayewafungua watu macho. Kirudia tena, Yesu ndiye nuru ya ulimwengu anayewafungua watu macho. Naomba nikuulize swali before, kabla tuanze. Unajua kipofu yeyote? Ama wacha tu nikuulize, ushaikuwa kipofu? Natumai umegundua kuwa Yesu amekuwa na lengo kwa kila jambo analofanya na kulisema. Katika hiki kitabu ambacho tumekuwa tukipitia kwa muda sasa, Yesu anasema jambo, anatoa mfano ama muujiza, kisha anaelezea maana yake kwa upana. Na kwa mfano, analisha watu mkate, kisha anasema mimi ndiye mkate wa uzima. Lakini hadi sasa watu hawajaweza kumtambua, watu hawajaweza kumwamini, na wakati mwingine hata wanataka kumpiga mawe. Katika mlango wa 8 mstari wa 12, Yesu anasema yeye ndiye nuru ya ulimwengu, na yeyote atakayemfuata hatatembea kwa giza, ila ataishi kwake. Wengi hawamwamini. Na basi mlango wa 9 Yesu anaendelea kufafanua jambo hili, na wakati huu anatumia muujiza. Alipokuwa akipita, Yesu alimuona mtu aliyekuwa kipofu kutoka kuzaliwa, na kwa upendo akamwendea. Lakini wanafunzi wake kama kawaida wana maswali, wakamuuliza, nani kati ya huyu mtu na wazazi wake aliyetenda dhambi na mtu huyu akazaliwa kipofu? Na Yesu akawaambia, hakuna aliyetenda dhambi, ila mtu huyu amezaliwa kipofu ili kazi yake Mungu idhihirike juu ya maisha yake. Na ungali yu ulimwenguni, Yesu anasema ataendelea kufanya kazi aliyotumwa kuifanya, naye ni kuwa nuru ya ulimwengu. Basi baada ya kusema hayo, akatengeneza tope kwa kutumia mate na akamweka kwa macho yake, kisha akampea maelekezo, nenda kanawishe uso pale Siloamu. Naye mwanaume akafanya, mtu yule akafanya yale aliyoambiwa, na hatimaye anaona. Jirani zake walistaajabishwa sana na jambo hili. Nafikiria walikuwa wamemzunguka hapo wakiuliza, hey, umepataje kuona? Na lakini before, kabla ya hao walikuwa wanaulizana, huyu ni yule mtu? Hapana. Maybe labda tunamfananisha.
Ni yule mtu, huyu si yule jamaa alikuwa anaombaomba pale? Hapana. Hatimaye huyo mtu alikuwa na kazi ngumu sana kushinda akisema ni mimi, ni mimi, ni mimi yule mlikuwa mnaona, ni mimi. Lakini jambo hili ilikuwa ya kustajabisha sana, maana alikuwa ionekana tena. Nao majirani zake wakampeleka kwa Mafarisayo ambao ni wenye maswali yale yale, nimepataje kuona? Naye akawahadithia tena, mimi nimepakwa tope kwa macho na yule mtu anaitangwa Yesu, kisha akaniambia niende nikanawishe uso pale Siloamu. Nikafanya vile alivyoniambia na nikapata kuona. Lakini jambo hili liwakera sana Mafarisayo, kwa maana ile siku Yesu aliponya huyu mtu ilikuwa Sabato. Akasema huyu mtu hata hatujui kwenye ametoka. Huyu mtu hata si hajatoka kwa Mungu, maana kama ametoka kwa Mungu angekuwa anatimiza sheria ama angekuwa anaweka anashika Sabato. Taswira ikaendelea hivyo. Wengine akajiuliza tu, kama ni mwenye dhambi inawezaje imefanya jambo kama hili? Ni jambo nadra sana, lakini amelifanya. Kwa hivyo kukawa na mgawanyiko katikati yao. Wengine wanasema huyu mtu hapana, wengine wanasema na kama ni mwenye dhambi angefanyaje jambo kama hili? Basi wakamgeukia ule mtu aliyeponywa, jamaa, wewe ni macho yako yameponywa, unafikiriaje kuhusu mtu? Naye akasema, mimi nafikiria mtu huyu ni nabii. Lakini kwa sababu hawakuamini na hawakuamini kuwa mtu huyu alikuwa kipofu, basi wakaendea wazazi wake, waleteni, waleteni. Alipofika, taswira ni ile ile ya maswali. Akaulizwa, je, huyu ni mwana wenu? Alizaliwa kipofu, imenaje akaanza kuona saa hii? Nao akasema, kweli huyu ni mtoto wetu ama mwana wetu, na kweli alizaliwa kipofu, lakini vile anavyoona saa hii, muulize yeye, maana yeye ni mtu mzima. Lakini walisema hivyo kwa sababu Mafarisayo ama Wayahudi walikuwa wamesema yeyote atakaye mkiri kuwa Yesu ndiye Kristo basi atatengwa na sinagogi. Basi waliogopa na wakasema wacha jibu maswali. Wayahudi hawakutosheka, hawakuamini. Wakamuita mara ya pili huyo mtu aliyeponywa, wakamuuliza, hapa utasema kweli, huyu mtu tunamjua ni mwenye dhambi. Mwanaume akamwambia, kama ni mwenye dhambi ama si mwenye dhambi mimi sijui. Kile najua ni kuwa nilikuwa kipofu na sasa naona. Lakini Mafarisayo wakamwingililia sana. Wewe hata ushakuwa mfuasi wa huyu mtu. Sisi tu wafuasi wa Musa, maana Musa alinena na Mungu, lakini huyu jamaa hatujui. Lakini mtu yule akawaambia, nyinyi mnazusha sana, lakini hamtaki kujua alikotoka, lakini mimi najua ameniponya. Na mnauliza maswali aje sana, kwani mnataka kuwa wafuasi wake pia nyinyi? Wakamkemea sana na kumtupa nje. Basi Yesu aliposikia wamemtupa nje, akamwendea huyu jamaa akamwambia, unamwamini mwana wa Mungu? Naye jamaa wetu akamwambia, niambie kumhusu ili nimwamini. Na Yesu akamwambia, unayezungumza naye saa hii ndiye. Naye mtu yule akamwambia, nimeamini. Kisha akamwabudu. Je, ningependa tutumie muda mfupi kuangalia, kufikiria zaidi kuhusu hadithi hii ama tukio hili. Kwanza, Yesu anajishuhudia kuwa yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Kwa kuwa yeye ndiye nuru ya ulimwengu, inamaanisha sio nuru ya sehemu chache pekee, ila ni nuru ya kila pahali. Fikiri jua linapochomoza linawaka na linaangaa na kila mtu anaweza kulitazama.
Naye Yesu anasema mimi ndiye nuru, kwa hivyo ninaangaa na kila mtu anafaa anitazame. Na kama Yesu ndiye nuru ya ulimwengu, basi kwa kawaida aliye na macho haambiwi tazama, basi ataweza kuitazama hii nuru. Lakini jambo hili si kweli kama tunavyotazama kutokana na tukio hili la Mafarisayo. Hebu fikiri nami kidogo. Kama tunavyofahamu, muujiza unafaa kufanya tuwe na tamaa au unafaa kutuelekeza kwake Yesu aliyeutenda. Ila kwa Mafarisayo jambo hili halikuwekeza kwa Yesu, bali liwekeza mbali naye zaidi. Tazama mstari wa 16. Badala ya kuona muujiza uliotendeka na kutaka kujua zaidi kuhusu Yesu, waliona tu vile amekeuka kanuni kwa kuponya huyu mtu Sabato. Na kwa hivyo kasemezana mtu huyu hatoki kwake Mungu. Kwa hivyo washaamua kwamba mtu huyu hatoki kwake Mungu, maana hatii ama haeki ama anaponya siku ya Sabato. Wao wanataka tu kuona vile Yesu atakayelinda sheria ambazo wanaziabudu. Lakini Yesu ako kwa mambo mengine. Hata walipohadithiwa tena na tena hawakusadiki kuwa mtu yule alikuwa kipofu. Ndio maana walipowaita wazazi wake huyo mtu ambao walikubali tu. Hebu tazama mstari wa 19. Na pia Wayahudi pia walikuwa wamefikiana kwamba mtu atakayemkiri kuwa Yesu ni Kristo basi atatengwa na sinagogi. Kwa kimombo tunasema witness interfering with the witness. Unaita mtu atoe ushuhuda, lakini ushamwambia ama ushamwekea kiwango anachoweza kufika. Na mwambie ukifika hapa ama ukipita huu mpaka, basi sisi na wewe tuambatani tena. Kwa hivyo yale mambo ambayo unafaa kusema na kuyafanya yako chini ya huu mpaka. Kwa hivyo huwezi sema ukweli, unasema ambayo umeambiwa. Na hii ndio taswira ambayo tunatazama kwa mstari wa 22. Wazazi wanaitwa kushuhudia, lakini kuna pahali ambapo hawezi pita. Maana wakipita, wakimkiri Yesu kuwa ni Kristo, basi watatengwa na sinagogi. Lakini fikiri kwamba kama ungekuwa mzazi ambaye ulijifungua mtoto ambaye ni kipofu hadi akakuwa mtu mzima na saizi anaona, hapana, ungetaka kujua nani huyo aliyemponya, ungetaka kuwa na uhusiano na yeye. Lakini Wayahudi ama Mafarisayo pia wamewaingililia, hawataki mtu yeyote akiri Yesu. Pia tazama nami mstari wa 29. Pia walisema wao ni wanafunzi wa Musa, maana Musa alisema na Mungu, lakini huyu jamaa anaitwa Yesu hawajui atokako. Wao waliamini Musa alinena naye Mungu na wakaamua huyo ndiye tutakayefuata. Lakini hawakuchukua muda kuchunguza, hawakuchukua muda kusikiza, hawakuchukua muda kuelewa Yesu ni nani. Ndio maana wakasema wao ni wafuasi wa Musa, wao wamemshikilia Musa. Pia tazama nami mstari wa 34. Mtu yule alipojaribu kuwaelekeza kufikiri zaidi kuhusu Yesu kwa kuwauliza maswali, nao walimtusi na kumtupa nje ya sinagogi. Hawa ni watu wangumu zaidi. Hawa ni watu ambao ukiwauliza swali ambayo linatoa ama linaonyesha uovu ulio ndani yao, basi wanatoa vita, basi wanakutupa nje, kwani hawataki kusikia. Kweli hawa sio watu waliokuwa tayari kumjua Yesu. Ingawaje tunajua wana macho, na macho yao walikuwa wanaona vizuri, basi walikuwa na tatizo lingine. Lakini jambo moja tunajua ni kuwa walikuwa wenye mioyo migumu sana. Walijiona tosha, wala hawakuzitambua dhambi zao. Na maana wakati ule mtu alipojaribu kudukua shida walio nao ndani, walitoa vita, walitoa zogo na wakamtupa nje. Macho yao yalikuwa wazi, lakini mioyo yao ilikuwa kipofu. Haikuwa huru kumtazama na kumwamini Yesu. Na kama shida siyo macho, bali ni mioyo yetu, basi nani mwenye uwezo wa kuifungua mioyo yetu ili tumwamini? Ingawaje Yesu alimfungua macho yule mtu aliyezaliwa kipofu, tunaona kuwa hakuwa na ufahamu tosha kuhusu huyu Yesu. Tazama mstari wa 17. Alipoulizwa Yesu ni nani na Mafarisayo, yeye alisema anafikiri ni nabii. Maana hakuwa amemuona Yesu, hakuwa ameitazama nuru ya ulimwengu. Je, lakini Yesu alipomfungua moyo wake, basi taswira ikabadilika. Alimuona kama nuru na akamwamini. Tazama mazungumzo aliyokuwa nayo kati yake na Yesu, mstari wa 35 hadi 38. Yesu alimuuliza, je, unamwamini mwana wa Mungu? Yule mtu akajibu, ni nani? Niambie nimwamini. Inaonyeshana hakuwa anamjua. Alikuwa anajua huyu Yesu alinifungua macho, na hii ni sababu tosha ya kumfuata, lakini hakuwa amemjua kama nuru ya ulimwengu. Ndio maana Yesu alipomuuliza kama anamwamini mwana wa Mungu, yeye alimuuliza ni nani? Niambie nimwamini. Na Yesu akamwambia, unayezungumza naye ndiye. Basi akamwamini na kumsujudia ama kumwabudu. Fikiri kidogo. Ni wazi kwamba Yesu ndiye mwenye uwezo wa kuifungua macho yetu ili tuwe huru kumtazama, kumwamini na kumwona kama nuru ya ulimwengu. Hatuwezi kuyafungua sisi wenyewe. Mimi kama Ben siwezi jifungua macho. Kama ameyafungua macho yako, basi ni sababu tosha kuendelea kumtazamia yeye, kumwamini kama mwana wa Mungu, Mwokozi wetu. Na kama haujaweza kumwamini, naomba uelewe kuwa Yesu ndiye tu anayefungua macho na mioyo ya watu ili umwamini. Turejelee ile swali nilikuuliza tukianza. Nilikuuliza kama ushaiona kipofu ama ushaikuwa kipofu. Na kusema kweli, wakati mmoja tulikuwa vipofu, maana tulikuwa gizani, maana sisi hatukumtazama Yesu alivyostahili kutazamiwa kama nuru ya ulimwengu. Lakini kwa neema yake ametufungua mioyo yetu, amefungua macho yetu, sasa tuko huru kumtazama na kumwamini. Na kama hajafungua moyo wako, basi jua leo kuwa yeye tu ndiye anaye uwezo wa kuufungua moyo wako, maana yeye ndiye nuru, anafungua watu macho ili wamtazamie yeye. Natumai umeshika hayo. Naomba tuombe. Asante Yesu kwa funzo kuwa wewe ndiye nuru ya ulimwengu. Unafungua watu macho ili wakutazamie na wakuamini. Asante kwa kutufungua macho na kutufanya tukuamini. Tunaomba kama kunaye katikati yetu asiyekuamini, kwa neema yako mfungue macho yake na moyo wake ili akuamini. Kwake Kristo tunaomba. Amina.
Asanteni sana kwa kunisikiza.